Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Team Zari ni kama wamepagawa kweli kweli baada ya kuona Zari Boss Lady pamoja na Shakibu wamejiani follow na kujipiga block Instagram. Ni kama wamepagawa kwa sababu sasa hivi wana furaha kweli kweli kwamba bwana, kila ambacho walikuwa wanakipenda kinaenda kurudi, lakini sasa kitarudije wakati tayari kuna mtu mwingine? Wanadai kwamba ni muda sasa wa Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kurudiana na kuishi pamoja na kulea familia kwa pamoja, kitu ambacho mimi naona ni impossible kwa sababu yupo Zuchu. Diamond Platnumz sasa hivi yuko kwenye mahusiano mengine kabisa na Zuchu. Yuko makini na yuko bega kwa bega na bwana wake. Asizani kama Zuchu anaweza akaacha hata nafasi kidogo tu kwa Zari Boss Lady. Kwa hivyo Team Zari hiki ambacho wanakishangilia sidhani kama kitakwenda kutokea. Team Zari hiki ambacho wanakipigania sidhani kama kitaenda kutokea kwa sababu tayari maisha mengine yamesha kuwepo. Yaani Diamond Platnumz hayupo single tena. Ni bora kama kipindi kile ambapo Diamond Platnumz kaachana na Tanasha Donna Oketch, akawa na heng na nini, yuko single na nini, akawa anasema niko single na nini. Bora kipindi hicho, lakini kwa kipindi hiki kiukweli Zuchu yuko makini sana kuhakikisha kwamba mwanaume wake anakuwa ni wa kwake tu. Hawa wengine mashakunaku na nini, visogobwengo, hawapati nafasi kwa Diamond Platnumz. Unaona bwana. Lakini wacha tuone hiki ambacho wanakiwish timu Zari Boss Lady kama kitatokea. Wameweza kupost hapa bwana picha ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady, alafu akiambatanisha huu wimbo wa Chike Running to You.
May they come, they already know.
Hatari kweli kweli. Alafu akaweka pale kiua cha kopa cha kopa hiki kopa ya kijani, lakini pia na moyo, mioyo yao inawapenda kweli kweli hawa watu.
Right beside like the wall of
Nafsi zao zinatamani kweli kweli, hawa watu waweze kurudiana, lakini sasa haitawezekana.
Jericho. Anybody won't
Watafanikisha hicho ambacho wanakitaka kwa sababu ni ngumu kweli kweli. Mwanadada Zuchu yuko pale pale ambapo Zari yuko single, Diamond ana mtu, Diamond Platnumz akiwa single, Zari Boss Lady ana mtu. Kwa mambo ni mushikeli mushikeli, mambo ni tough fulani, hatari kweli kweli. So hapo anasema Running to You ya kwake Chike ndo ameambatanisha kwenye picha ambayo ameweza kuposti ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Hapa ilikuwa ni kwenye ile Young Farmers and Africans reality show yao. Unaona bwana, ameweka ua kopa la kijani hapa, lakini pia na moyo. Hatari kweli kweli. Alafu hapa kwenye comment section huyu akaja akasema time will do what again, kwamba time will do what again, time will do what again. Huyu akaja akasema kwamba time will tell. Huyu akaja akasema my people. So hao hapa hivyo wanazungumza kuhusiana na kila ambacho alikiandika Hamisa eti time will tell. So huyu hapa anasema time will do what again. Huyu akaja akasema time will tell. Kwa sababu kwamba my people, I love these people so much. Huyu akaja akasema watu wangu wa nguvu, kwa sababu kwamba wao my peace of mind. Unaweza kuona hapo watu wanavyoshangilia. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kina Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz ndo Zari Boss Lady na pamoja na Diamond Platnumz ndo peace of mind kwake. Ndo furaha ya moyo wake, amani ya roho yake. Ndo peace of mind kwake. Watu wana upendo bwana na hawa watu. Watu wana upendo sana. Watu wana upendo sana na hawa watu, Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba hawa watu nawapenda kinyama.
Huyu akaja akasema Mungu ajalie hawa watu warudiane. Huyu akaja akasema nitafurahi hawa watu wakirudiana. Huyu akaja akasema hawa ndio ni wapendao. Huyu akaja akasema kwamba wao. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba all day forever. Huyu akaja akaweka maemoji ya makopa. Akasema kwamba wewe why you are paining Shakib? Kwa nini mnamuumiza Shakib? Huyu akaja akasema kama hiyo ndio imekufanya uwe shabiki wa Zari Boss Lady means haumpendi Zari Boss Lady, hauna upendo kwa Zari Boss Lady. Anasema she is not perfect but anasema kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi ni wanalea tu familia kwa sababu tayari ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz. Kama kweli unampenda Zari Boss Lady, basi inabidi upende na mahusiano yake ambayo anakuwa nayo. Anasema kwamba Zari Boss Lady kwamba Zari Boss Lady ana hisia pia na anahitaji kuwa na mtu. Kwa hivyo ukisema kwamba Zari hapaswi kuwa na mtu mwingine isipokuwa Diamond Platnumz, basi unakosea. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema finally anasema mwenyewe sikuwa napenda kabisa huyo kwamba mwenyewe sikuwa napenda kabisa huyo mdudu mwenye njaa toka kipindi kile wanaanza mahusiano na Zari Boss Lady. Anasema mimi niko kwa Zarimondi forever. Huyu akaja akasema kwamba Zari is not perfect. Lakini Diamond Platnumz ameshaonesha karazi zake zote, kwa hivyo asivyo hapo tu kulea familia. Anasema kwamba ni Ivan tu ndio mtu pekee ambaye alikuwa ana match na Zari Boss Lady. Diamond Platnumz is better with Zuchu, with her Zuchu drama. Anasema Zari kwa kweli sasa hivi hatakiwi kuwa na mtu kama Diamond Platnumz. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba let sister Shakib go. Wanamuita eti sister Shakib do. Yakaja akasema which sister? That was a paid sister. Yakaja akasema kwamba we need papa and mama T back. Anasema together again not him. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Asa Mama T should be with entrepreneurs and business people. Anasema that family and their drama is the last thing she needs. Kwamba Mama Tiffah anatakiwa kuwa na wafanyabiashara wakubwa, lakini sio ile familia ambayo imejawa na drama, familia kwake Diamond Platnumz. Anasema they showed her all their true colors. Anasema Zari and Hamisa achieved so much since they departed from that family. Kwamba Zari pamoja na Hamisa wamepata vitu vingi sana katika maisha yao toka tu wameachana na ile familia.